SOL.
SOL in the building, and we're about to turn it up to the ceiling.
But turn it up to the ceiling. To the ceiling, bro.
What's good? What's good?
What's good, bro?
What's poppin', man?
Who's pissing, bro?
Who's sipping? Who pissing, bro?
Who's sipping, who pissing?
Everything blessed.
Everything blessed, my G.
Good to see you.
Good to see you, you know.
Kama kawa.
Kama dawa, bro.
You know, here we go again, greeting each other like we never met behind the scenes.
Maze, you know.
Yeah, but how you living though?
I'm living large, bro.
Everything crisp?
Everything crisp, blessed like the tats on your chest.
So how about we do it one more time?
So, in the building, turn it up.
SOL in the building.
Ah, Zizi.
Okay.
Tuanze fiti, bro. Tuanze fiti.
Let's go.
Tuanze.
Let's go.
Yeah.
SOL in the building, and we're about to turn it up to the motherfucking ceiling.
Building up, turn it up to the ceiling. How's it going, bro?
Chilling, bro. How you doing?
Who's pissing, bro?
Who's sipping? Who pissing?
Who's sipping, who pissing, my guy?
Everything crisp.
Kabisa, bro. Blessed, mazee, like the tats on your chest, you know?
Oh, dear. What episode is this again?
This episode 8.
Episode 8, man. Don't you feel proud about this?
Ah, man, like this is a milestone, bro.
It is, man.
Crazy.
And then you have people like Sub Matako, Sub Matako, and trying to, like, put people down.
Yeah. Some my diabs.
But some people can never be put down.
Some my diabs, bro. Get some nyaunyo for this diabs, bro. The skinniest diabs, my nigga.
Yeah. Yeah, like, the funny thing is, huyu jamaa mshikaji wangu, huyu jamaa bro, nilikuwa nafikiri, at least unajua vile anaongeaga kuhusu watu, nafikiri he has a set of balls.
Yeah. Yeah.
But then I came to realize the guy doesn't have a set of balls because I received a call from my brother L.
Ni mshenzi.
I'm not going to mention his name.
Yeah.
I don't want to put him in this.
Yeah. Yeah.
But my brother L told me, yo, I'm hearing word on the street is that this guy retaliated and everything.
Yeah.
Then I said, like, yo, it wasn't a back and forth, like, we just wanted to give you a piece of our mind
Yeah. Mm-hmm.
and then let you know where you stand in this ground, and then we keep it moving. GS anasema game is sauti ya ground, so
Hakuna ground, bro.
Sauti ya ground hapa. Niliwaambia mimi ndo nasema.
Bado bombo sauti ya ground gani na uko kwa una TikTok kwa bedroom.
Hiyo ni sauti ya sakafu.
So mazee nikakaa nikaambiwa, hey bro, huyu jamaa juu, of course, we have people on the streets, yani bro, he's blocked each and every one.
Of course, yeah. Bro, like, you call me, yeah?
He's called
You call me unaniuliza, "Hey, Steve ni aje? Kwani mchizi wako vipi?" I'm like, "Are you serious?" Kidogo hivi na peruse peruse napata mchizi mi pia ameni block, bro.
Team nzima, but then so then, like, I received a call from Filippo.
Hadi that's so petty, bro.
Filippo was like, Kazi, that jamaa Sub Matako ametaka mkia katikati ya mata. I was like,
Aha.
huwezi kushindana na ndovu kunya, bro.
Ah, lakini hiyo ni mimi nilikuwa nafikiria ni entertainment mazee, kumbe jamaa alikuwa na kinyongo tu. I mean, I'm actually now getting his true colors, bro.
I mean, kama
Even when he was calling me trying to put up some respect on all these things that he does or he says he's doing. Kumbe mchizi alikuwa na mambo yake, bro. Like, who does that? Kumbe Sabato yani ulikuwa unatuchimba tu ujue mali tuko ndo uanze kuongea upuzi, bro. Alafu una block wanaume wenzako wenyewe hizo shanga mimi naamini sasa nikaa uko nazo.
Wallahi. So, at the end of the day, right, you have a very good point, Steve. Like, mwanaume gani atablock mwanaume mwingine, unaelewa?
Imagine, bro, out of nowhere.
You know, and vile kwa maneno zake yeye mwenyewe hizo ni vitu za kishebe.
Kishebedu bloody
So hata hizo shanga hizo bro, lisemwalo lipo na kama lipo linakuja, unaelewa?
larger, bro. Yeah.
But other than that, everything else crystal. Na unajua ile every action has a reaction. Lakini jamaa badala, yani mimi nilikuwa nategemea atatuma video kusema thank you guys, unajua tangia mnitaje nimepata kama 16,000 followers plus, sauti ya ground ground, unaelewa?
Maze, maze.
But then jamaa kajaribu kuendeleza, unaelewa bro, we got good watches but we don't have time.
Don't got time for that motherfucker.
Moving on swiftly.
Hey, na bro, acha nikwambie, na mimi siko ubaya. Mimi naye unajua, mimi naye yangu inakuwaga mazee, twende twende, unashika.
Of course.
Wo boys, Me, I thought he's my friend, like really. Kumbe nilikuwa nafuga nyoka iniume.
Sio uongo.
But like I normally say it, unajua sikuwagi mzuri kwa mdomo, mi sijui kurusha. Lakini Sabato jo, kama unajitrust mazee, kuja na rende yako ya watu watano.
Hata 10, bro.
Alafu mimi nikuje na rende yangu ya watu wawili, bro. Alafu tusimame hapo tuende one on one. Mi naweza kufungua yani design hujaifunguliwa na si haga. Sababias wewe. Anyway,
Up to him. Cheki. What else is new, bro? Apart from Sub Matako. So, shout out to everybody who hollered and said, bro, hata huo jamaa yuko hata level yako, bro, lakini huku yes anasema yeye ni mtu wa ground, si tuko, unaelewa?
said. Ndio hiyo bro, wale magunzo wenye walitutumia bidhaa wewe.
Ziko kibao.
Utakulwa mabamba.
Yeah.
Yeah, bro, but honestly speaking, you see, it's good, and what I'm about to put across is the fact that we've been having the police force ikisifiwa venye sijui wamedumisha amani, sijui wamecontain maandamano and stuff. But you look at the way things have been going, even on your side, over this weekend, bro.
Yeah.
What the fuck was that, though?
Yeah. You see, so this the Kenyan justice system, yeah. They lock me up, yeah. And then, yeah, there we go. Yeah, there we go. Karatasi gani? Karatasi gani, bro? Angalia, there's no way they're gonna take me because I'm not guilty.
A few moments later.
They won't build no schools anymore. All they build will be prison, prison. All they build will be prison, prison. All they build will be, I am a prisoner. Cheki, so unaelewa, like hiyo siku, you know the devil is a liar, unajua niko mtaani, bro.
Yeah.
Nikasema, hey, so you know I was sipping in the crib, sio?
Yeah.
Nikasema wacha nichomoke niende hivi ninunue ma one two hapo pale.
Come. Zile unasemaga cheki, nenda hivi na come.
Nende hivi na kama
Ama cheki na come, unakam na ukienda bro.
ndio mi huyo.
Typical Kenyan.
Si uongo, bro.
Yeah.
Hata in the Kenyan dictionaries there jamaa akikwambia cheki naenda hivi na kam,
Ndio hiyo na come. It says it akisonga.
unacheki, so
Yeah.
hivyo hivyo nikasema, wacha niende nipige lapo one two, unacheki hakuna curfew, so what's restraining me, sio?
Ndio.
Bro, I got to Valley Arcade kwa ile gas station ile.
Yeah.
Nimeingia, nimechukua vitu zenye nataka kuchukua, so narudi kwa gari hivi, jamaa wakanidandia, bro.
Hawa majamaa wako patrol.
Wako patrol,
Mimi nawaitaga mawagido.
alafu hao mawagido, bro, walikuwa hata hawana uniform.
Yeah. Yeah, shit.
How am I supposed to know if you, yeah, and you know me, I've had incidents before, so how am I supposed to know?
If they're true cops and shit. Yeah.
Kwa hiyo as much as ndio nilikuwa nimesip kiasi, sio?
Ndio.
Nikamwambia jamaa, sijakataa, lakini kabla msearch gari niambieni nyinyi ni kina nani.
Ndio.
So you know the reverse psychology these guys used on me. They're like ati, oh, unatuuliza sisi ni kina nani? I'm like, yeah, but as a Kenyan, rightfully niko na haki ya kuuliza nyinyi kina nani because I don't see a GK vehicle, I don't see uniform.
I need to know, of course. Yeah. Yeah.
So you know the fact that I didn't see like any sign of gava, I mean like sikuona uniform, sikuona ndae.
Yeah. They had no uniform, nini nini. Ndio.
Kuuliza jamaa, oya vipi, at least show me some identification.
Yeah.
Wakaanza kutumia hiyo reverse psychology,
Unatufunza kazi wewe.
unatufunza kazi we,
Wewe unatuita majambazi?
unaelewa?
Aha.
But me as a Kenyan I have a right to ask ile, oya, mnanipeleka wapi? Ndio hata kama ni kukushtua watu wajue kwamba mchizi yuko sehemu fulani, unaelewa?
Exactly. Yeah. Yeah. Yeah.
So nikachomoa simu nikaanza kurecord, bro.
Mm-hmm.
And then again, you know me, I don't say no lies, and
You back it up.
yeah, the most important thing is I said I was sipping kiasi, but then sipping is not against the law.
Yeah. It's not.
Yeah, in fact, I know people who Sip and do worse things than I was doing. But jamaa akanidandia, but then I guess walikuwa wananidandia because walijua huyu ni nani.
Ndio.
And then they thought kwamba intimidation. But bro, mi unajua mi kitu kimoja, mi I know my constitutional right, bro.
That's it. And it actually goes to every Kenyan out there because you have to know your ways in town, you have to know your constitution. And also, oh, Makarao, bro, me, I was even wondering because they're always pulling up late on situations. Willy Paul juzi, bro, karibu atolewe kejani mazee. Na majamaa walikuwa wamesema zio nda kumpatia show. I don't know, they wanted to come and talk business. Kidogo mazee, Willy Paul anamulika na kamera hivi. Anacheki majamaa wametoa maguns mazee, guys just wanted to like smoke that nigga out of his spot. Unajua? So it is just something crazy because I'm thinking we have misplaced priorities. With the cops also just doing their thing. We're not saying that all cops are like that because you got a family member who is a cop. I got a family member who is a cop. But mostly they actually don't do what they're supposed to do.
Yeah, kwa sababu hiyo slogan ya utumishi kwa wote. Yani so unajua ile vile walikuwa wananiandama, sio? Nikasema yani nyinyi ni madwanzi kiasi gani because mnaachia mtu kasa matako yuko uhuru anaongea kila siku, bro.
What's up, matako? Anabonga na anarusha sana mazee.
Alafu anamwachia dwanzi kama huyo. Wanakujia.
Imagine msee mwenye anapiga ama ni Sabato aliwatuma nini?
Sherehe zake, bro. Sasa mimi unajua vile nilikuwa naona hivi na hawakuwa na uniform. Nikajiuliza maswali because you know assumption is the mother of all fuck ups.
Fuck ups, yeah.
Na hata ukichekia makarao walikuwa wamekaa hohe hahe, bro. So you never know.
No, it also takes me back to the fact that the same cops walipelekwa, they were taken to this country that had some issues, to maintain peace. It's an island in the Caribbean huko. Nimesahau jina yake, but still. And also you realize that the same cops out here, they are manning roadblocks at night on the highways, but still they're not even adhering to the fact that the highway code inafaa kukuwa na some regulation even on drivers who are even doing full lights. They are causing.
Even unajua kama tuseme a traffic cop has no right to stop you past a certain time of the night.
And get into your car.
The police check is not a traffic police check.
No.
It's a police check wakijaribu kutafuta ule madhe wa Ngara na furushi zake.
No, ni Pablo Escobar.
Queen of the South.
Queen of the South.
Mtu kama huyo, lakini but anyway, all in all, these guys, they try to intimidate me, right? Lakini unajua mchizi mazee intimidation na mchizi
Hiyo intimidation hauielewi jo.
Na mi unajua ile nijiuliza juu ningekuwa na kasoro ningesema wacha nitulize kabla kinuke.
Kabla kanuke. It bro.
Alafu nilikuwa peke yangu, sorry bro, nilikuwa solo, no security, no yani mimi tu.
Yeah. No nothing. No, but thank God mazee hiyo. Unakumbuka Mwethiopia fulani pia alipotea tu hivyo hajaonekana hadi wa leo. Hajulikani aliko. That guy just disappeared. I don't know, to the family, losing somebody, and this guy was kidnapped in daytime.
Broad daylight, yeah, ule wa Mombasa, sio?
Hapa hapa alishikiwa tu hapa Kileleshwa roundabout mahali hapa.
Yeah, but his family lived in Mombasa, right?
I think so. He is a very successful man.
In broad daylight, bro.
Broad, na hajaipatikana hadi wa leo. So this is also, it takes me back to the, you know, to the colonel, no, the captain, the captain Karau, the captain military man who's the Niger president. See, Putin amecome through na amesema ni aje ECOWAS maze try to do any military action in Niger. Hey, shout out to my nigga Putin.
Vile uliambia tu Submatako, don't you dare.
Wewe bro, some Madians.
Submahaga. Submadiabs. Yeah, like that's the thing. But then you see, even a blind man could see that thing coming.
Of course, bro, but still, unaona, mimi nacheki kama the Russian domination now is actually gaining momentum in Africa. And I think also the Westerners are kindly, they're somehow tripping on that grip.
And the fact that you see some of this president had the African Russia summit.
Yeah, of course, yeah.
And they went, and now another thing, bro, that I read and it actually made me feel like, wow. And of course, I'm not feeling like, wow, ati nimebambika, lakini unacheki Russia imewarn the ICC prosecutor, bro, Moreno Ocampo. No, si Moreno Ocampo. Huyu boys mwenye alikuwa mtaani juzi anaitwa nani, bro? This lawyer Khan. Anaitwa nani Khan?
Sijui hata.
Ah, damn.
Lakini tuende naye.
Is the prosecutor of the ICC, the current prosecutor of the ICC. This guy, bro, Russia inamsaka. You know why? Because he issued a warrant of arrest for Vladimir Putin.
Yeah, but bro, how can you issue a warrant of arrest for Putin, bro?
Putin.
Hiyo ni kaa kushuta.
Bro, like, and tell me what, bro, like, seriously.
Hiyo ni kaa kushuta kwa field.
If that shit is true, hey, if that shit is true, mimi nasimama na Russia mazee, niko zile za, alafu unajua pia Babes anatoka Russia.
Shout out to Babes. Yeah, but you know, one thing I know for a fact is the huyu jamaa anaitwa nani huyu wa kutoka Ivory Coast?
Oh shit. Captain Traore.
Yeah. Mchizi the wa Fransa walisema ati, oh, tumeban ndege za kuingia.
Flights for 5 days, eh.
Jamaa akasema pia sihitaji nyinyi pia tu, akasema oh,
They banned the flights and then they lifted. And then the guy was like, "Kwendeni, hatutaki ndege zenu."
hata tutaki, And if you wanna go down, that's how you go down, with your guards up.
Hey, bro. That's how you go down, mazee. Hey, but it makes it a good vibe because I'm now thinking every African leader, save for a few African leaders who've been fighting the dollar, all of a sudden now they wanna praise the dollar. Like, we don't need to trade in dollars, we can trade on our own African currency. Then kidogo unapata tena, hey, sisi wasee wetu mazee wako 50-50, but still we really don't have to put up any bad bad blood between whoever and the Americans. You get? In national politics and its regional politics is all about interest and business.
Of course, bro.
Unaona?
But then you can see where the African leaders are coming from because bila sisi, hao jamaa wanafanya ni kama ni msaada wanatufanyia, unacheki. But then saizi watu wameanza kugutuka, ndio maana yani nakwambia bro, tunazeeka, bro.
So bro, ulimalizaje hiyo story juu mi ukinipigia simu mazee, sijui hata nilikuwa nimetinga ama.
Azizi, unajua jamani, niambia zile, you know I know my rights. There's no way they're gonna take me because I'm not guilty. I'm a Kenyan. You know my rights nini? So one thing I'd like to advise people out there is ukisimamishwa na makarao, sawa, it doesn't matter who you are.
Wewe tulia.
Juu mazee, baada ya kuambia you know I know my rights. Niko napigia Filipo, naambia Filipo, nilete jacket.
Juu hapa naona nikilala sakafuni.
Nilete Hello please, nilete jacket. Hello, unanisikia please? Nilete jacket bro.
Eh,
Bro, nakwambia juu sikutaka wasikie juu wakiniambia utalala ndani, niko naambia utaniambia nini wewe?
eh, eh.
Hao walikuwa mdangari, unacheki.
Oh. Eh, na hiyo
Wakaniingiza, lakini guess what, nilikaa give or take kama kedo like 20 minutes, 30, lakini vile nikaa pale nikaanza kuzingatia, nikasema
35, 25. Hiyo ndo kitu mchizi anasemaga nikio doda ya boriko.
juzi juzi nicheki Babu Owino mazee alisetiwa ndani, sijui nilicheki nani alisetiwa ndani.
Yeah.
So nikiwa pale ndani nikasema ama ni kwa sababu sisi ni timu baba nini, unajua
Mazee somehow, si ndio?
tuna sako bro, left, right and center.
Eh, lakini mi naomba isiwe ni Sabmadiabs ndio alipanga hiyo shughuli. Juu bado
Hawezi huo jamaa ana capability bro,
Sabmadiab bro, itabidi tumpulie hiyo nini.
hana cheki bro. Huo jamaa mi najua uzani yake, hana hiyo ati weight ya ku ati kwangu mimi bro,
Eh, lakini still twin.
yeah.
Anyway, you see now, yeah.
So hivyo hivyo, wakaniingiza ndani, then jamaa tulikuwa nataka kuweka breakdown kwa ndani. So hawa jamaa wakiweka breakdown wanakucharge bro, na mimi nilikuwa najua sina hatia.
They charge extra. Yeah. Yeah.
Nikamwambia bro, kitu moja mazi, hata mkitaka kuniua mniue, lakini gari Juu mazee, I'm not gonna go an extra mile, bro.
Gari amto. Yeah.
Tinalipa breakdown ya karao, bro. Kwani mi ni zuzu, bro? Mi ni foreigner ni?
Hey, but still, twin. Anyway, pole kwa hiyo. Just now, this is what every other ordinary Kenyan goes through. You know?
Yeah, exactly, imagine.
And actually, it brings this to this attention of the fact that there are so many guys behind bars, so many guys behind bars, and you know the jail cells and all. You get? Wenye hawajafanya hatia yoyote, bro.
Unajua ni wangapi nikutana nao, lakini mimi waliweka maskan fulani inaitwa State House. Nilikuwa hapo peke yangu, nilikuwa naimba "They won't build no schools anymore. All they build will be prison, prison."
All the day want the prison.
I have it. See, I have my phone inside there, bro.
All the bill will be prison, prison.
That's how you know. Boss.
All the bill will be.
Bro, nilikuwa kule na cigar. Nilikuwa na anything I want, bro.
Umetulia tu.
Nacheki. So they won't build no schools anymore.
All the build, what the prison, prison. Hey, lakini
But nikitoka, I have to make, bro, me one thing I cherish in life is respect. Nikitoka, bro, unajua nitawa makarao nika inspect gari. Unajua hata nilikuwa nimechuma simu, unajua siku hizi mazee, you have to have exhibit, you have to back up everything.
You have to. You have to.
Wakaambia kijana, wacha kutoa simu. Nikaambia no, lazima niangalie, juu unaweza kuwa umeplant kitu.
Lazima, lazima, lazima. Eh. Ati Facebook ni ya wazee alafu na nini?
Eh? Facebook ni akina nyinyi, bro.
Si tumekula chumvi kama Moi na Kenyatta. The founding fathers.
The founding fathers, bro.
Alafu sasa hii nimekaa na the next founding president. Oh God.
Anyway, hii Hennessy mazee na check in mbaya, bro.
Eh.
But you know what, check it, to be honest with you, right?
Yeah.
This is how you elevate things, right?
Yeah.
So you see, that time when I put out in SOL, ile story ya mkidi wangu alikuwa anafanana na mimi mazee, kitu yenye alipata kwa madhake ni I didn't want to say that word, but bro, we're talking about Facebook and the generations, okay?
Yeah. Ni kushuta tu yani.
So in Instagram, right? TikTok, bro, guys understood the humor. Unaelewa?
Yeah.
Juu huo ni madha mkidi wangu, of course vyovyote vile ndampatia heshima.
No. Of course.
Unaelewa?
It was supposed to be comical.
It was, yeah, it was comical.
Yeah.
But then now Facebook, ndugu yangu, hapo ndio unajua huku ndio kuna wa mother 55.
Sisi ni wa Kenya, bro.
I have to pick this.
Okay, bro. Go Yeah, of course.
You know, this is the hotline. Speak. Yeah, he's right here. Hold on. Hold on.
Yeah.
Hotline.
Oh shit. Just
Eight countries, they just stretch it.
yeah. Steve hapa. Oh, for real? You serious, right? Shit. Wallahi. All right. All right. ECOWAS? No way, bro. Anyway, cool. Cool. Okay. Finish up with it. What?
Yes, sir. Okay.
Shit. Bro. Looks like Russia is coming into Africa for a war.
Russia is coming into Africa for a war.
And we spoke about this, you know. We spoke about it in the beginning of this thing, and I said, like, Russian president, bro, and that thing is serious. Like, he's actually dared ECOWAS not to try and hit
Anyone? Yeah.
Niger. Shout out to Putin.
Shout out to Putin. SOL in the building.
And we're about to turn it up to the ceiling.
And we're about to turn it up to the ceiling.
To the ceiling.
Any day you wake up, and you're blessed, you wake up and you have your good health, like you have your arm, you got your sight, you got your hearing, you got everything.
Everything in check.
Yeah, just say Alhamdulillah. You know what I'm saying?
To the Most High.
It doesn't matter what you're going through. Just make sure you say thanks to the Most High for giving me life, because now you can go, unaweza kwenda uparangane, whether you make money on that day or not.
Yeah.
You know, life is a gamble. You win You lose some,